Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Agrey. Agrey bwana, huyu jamaa kipindi Harmonize anahangaika sana kumtafuta Kajala Masanja, Agrey pia alikuwa na play part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Kajala anarudiana na Harmonize. Na kuna kipindi ambapo Harmonize aliweza kutoa ahadi kwamba bwana, kwa yeyote ambaye atafanikisha swala zima la Kajala Masanja kumrudia basi atampa zawadi ya gari. Agrey pia naye aliweza kuposti na kusema kwamba Kajala Masanja, naomba tafadhali rudiana na Harmonize. Sema mwenzio nimechoka kutembea kwa miguu, tafadhali rudiana na Harmonize ili mimi niweze kupewa gari, ndugu yako ni atembee kwa gari na mimi. Unaona bwana. Lakini vile vile tukiachana tu na hizo na nini, Agrey pia alikuwa anahusika sana kwa sababu ni marafiki na Kajala Masanja, lakini vile vile ni marafiki sana na Paula. Kwa hiyo maana yake alikuwa anatumia urafiki wake na Kajala katika kumshawishi Kajala Masanja arudiane na Harmonize. Lakini juzi kati hapa ikaonekana kwamba bwana Agrey amekwazwa na wale watu Kajala Masanja pamoja na familia yake, Paula pamoja na Harmonize pia. Kwa hiyo amekwazwa na hao watu na akawa ametoa maneno ya kashfa kwamba bwana, okay, ni bora tu kila mmoja ashike 50 zake, niliwathamini sana lakini hamthaminiki, sijui nini nini, unajua zile, yani maneno fulani hivi ya kuonesha kwamba kuna kitu ambacho amefanyiwa na hajapenda. Lakini wale walikaa kimya na hawakumjibu chochote. Lakini vile vile tukaweza kuona pia kwenye party ya Nandy, Agrey pia alikuwepo na alikuwa na Faima, ambapo Mange Kimambi aliweza kutafasiri kwamba kwa sababu alikuwa na Faima alafu alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi ya taarabu. Kwa maana yake watu wakatafasiri kwamba hapo Agrey bwana ameungana na Faima kumponda Paula, kwa sababu tunafahamu Agrey ni rafiki wa Paula, Agrey ni rafiki wa Kajala, Agrey ni rafiki wa Harmonize. Kwa hiyo ameungana na Faima kumponda Paula. Watu wakasema pia kwamba huyu Agrey anamchukia na Kajala Masanja, so hiyo taarabu pia inawezekana hilo dongo likawa linaenda kwa Kajala Masanja pia. Sasa jana tena ameweza tena kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, no, kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuandika ujumbe kwamba leo naambiwa unaongea sana kama nimerogwa. Hey, kweli binadamu tumeumbiwa kusahau. Unaona bwana kwamba Agrey anasema leo mimi eti ni wakuambiwa kwamba naongea sana kama nimerogwa. Anasema kweli binadamu tumeumbiwa kusahau. Kwa hiyo sasa haijulikani kwamba ni nani ambaye alimwambia tatizo Agrey unaongea sana brother. Sijui ni Kajala Masanja, sijui ni Harmonize, sijui ni Paula. Anasema kweli binadamu tumeumbiwa kusahau. Baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema kumekucha kwa Agrey. Mnahisi aliyemwambia Agrey hivyo ni Kajala Masanja au Paula? Sababu tangu Kajala Masanja arudiane na Harmonize, Agrey hana ukaribu nao tena. Na siku ya kibao kata cha Nandy, Agrey alikuwa na Faima wanaimba taarabu za kumfumbia kwamba za kumfumbia Paula. Kwa alafu akaweka hapa emoji ya kujiuliza kwamba anajiuliza Mange Kimambi kwamba je, hapa Agrey wewe unahisi, mashabiki wanahisi kwamba atakuwa ameambiwa na nani? Kwamba wewe tatizo lako unaongea sana brother, atakuwa ameambiwa na nani kati ya Paula au Kajala Masanja? Lakini vile vile hata Harmonize pia, kwa sababu Harmonize pia alihusika sana katika kuhakikisha kwamba huyu Agrey alihusika sana katika kuhakikisha kwamba Kajala anarudiana na Harmonize. Kwa hiyo kwenye maneno mawili matatu ambayo Kajala Masanja aliambiwa na Agrey, huenda alimsukuma pia kurudiana na Harmonize. Inaweza isiwe maneno yake tu yaliyotumika, kuna maneno ya watu wengine pia, lakini pia na yeye alichangia, au sio, katika kumsisitiza. Sasa huyu akaja akasema kwamba tatizo ni Harmonize wala sio Kajala au Paula. Harmonize alimwambiaga atampa gari akimrudisha Kajala Masanja. Aliporudi akadai gari lake, sasa hivi anaonekana ni mbaya. Kajala Masanja anamsemea mpenzi wake, kwamba na Kajala anamsemea mpenzi wake. Unaona bwana kwamba huyu hapa yeye ameweza kuchukua kile kisa cha gari kwamba bwana Agrey labda yeye anadai pesa au anadai gari au anadai mtonyo wowote ule kutoka kwa Harmonize, kwamba bwana vipi ndugu yangu, Nilihangaika sana kuhakikisha kwamba mtoto anarudi mikononi mwako. Leo hii naona umenisahau kabisa mzee baba. Nini shida? Nini tatizo? Nini shida? Nini tatizo? Umekaa kimya sana mzee baba. Take kabisa kunijulia tena hali kwamba bwana vipi ndugu yangu, kama ni gari yako hii hapa hivi nilipambania mpaka mtoto hakika amerudi au nini, unajua zile. Mwingine akaja akasema pia kwamba sasa hivi Fahyma anawatumia eti mashoga kumchamba Paula, kwa sababu kwamba anajiuliza anasema kwamba huyu hapa ameandika kidogo vitu kwamba eti acha tu nisisome bwana, kwa sababu kwamba itakuwa ni Kajala Masanja, maana sasa hivi ndo haziwaki kabisa. Kwamba bwana huyu atakuwa ni Kajala kwa sababu Kajala sasa hivi na Gray ndo haziwaki kabisa. Lakini Harmonize pia nadhani alishindwa kumpa Gray gari kwa sababu labda Gray akumrudisha yeye Kajala Masanja, kwa sababu kipindi kila ambapo Harmonize inasemekana kwamba alikuwa anatangaza kwenye mitandao ya kijamii nampenda Kajala zini, tayari Kajala alikuwepo ndani. Kwa hiyo maana yake wale marafiki wa Kajala ambao labda walikuwa wanasema labda mimi ngoja nijaribu kumshawishi Kajala Masanja labda atarudi, yaani unamshawishi mtu tayari ambaye yupo ndani. Kwa hiyo ndio maana labda Gray hakupata gari kwa sababu kipindi yeye anatoa ushawishi kwa Kajala Masanja tayari Kajala alikuwepo ndani kwa Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba patamu hapo kwa sababu kwamba huyu Gray miaga simuelewi kabisa, ni mwanaume mwenye mambo ya kike na maana naona kwamba naona ananichafua tu. Huyo mwingine akaja akasema na lolote tu wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kudondosha hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema mazito kuhusiana na Gray. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.